Mitihani mingine yalitokana na mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu anapokuwa na imani lazima ataonjwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ikhwani fillah, alipotumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mitihani ambayo yaliyompata katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria, ni kwamba mwaka wa 10 wa Hijra alipatikana na musiba, na musiba iliyomfikia ni kwamba watu wawili muhimu katika maisha yake aliwapoteza na wakawa wamekufa, wameenda mbele ya haki. Na hawa watu wawili walikuwa wakimpatia support, walikuwa wakimpatia moyo, walikuwa wakisimama naye. Na katika wale hawa watu wawili, mtu wa kwanza ni mke wake Umm al-Mu'minin Khadijata binti Khuwailid radhiyallahu anhu wa ardah. Umm al-Mu'minin ni mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye aliyekuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hali na kwa mali. Na alipoaga dunia ikawa ni pigo kubwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya kupata mitihani nje ya nyumba, anapokuwa akirudi salawatu rabbi wasalamu alaihi, baada ya kufanya da'wa, mke wake yuko nyumbani anamtuliza na kumpatia mwelekeo na kumpatia moyo. Na hivi ndio ilivyo katika maisha. Ikiwa nje utapatikana na mtihani, urudi nyumbani upokewe vizuri, utulizwe, basi itakupatia utulivu katika maisha, na unapotoka siku inayofuata kwenda kufanya kazi utakuwa na moyo. Lakini ikiwa presha iko nje na ukirudi ndani ya nyumba pia ni presha, huwa ni jambo zito. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 10 wa Hijra, baada ya kukaa na Umm al-Mu'minin Khadija, kuishi pamoja kwa miaka 25, kwa sababu alimuoa akiwa na miaka 25, kisha alipofika miaka 50 Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mke wake akafa. Waliishi pamoja wakiwa peke yao, hakuwa na mke mwingine kwa muda miaka 25. Haikuchukua muda, ami yake pia akafa, ambaye aliyekuwa akimlinda kutokana na Quraish. Walikuwa wanapotaka kumdhuru wanaogopa, wanasema twaogopa ami yake awaite Banu Hashim waje kutupiga vita. Maashara almuslimin, hii ndo ilikuwa hali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa mitihani hii miwili ni pigo kubwa kwake salawatu rabbi wasalamu alaihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumkirimu mtume wake, na alipomkirimu alimfanya mtume wake awe ni mwenye kufunga safari kwenda katika safari ya usiku inayojulikana kama Al-Isra wal Mi'raj. Na Isra wal Mi'raj ilipotokezea, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na umri miaka 50, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza Jibril ashuke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi maadamu tuko katika mwezi wa Rajab, tutagusia baadhi ya matukio katika usiku wa Al-Isra wal Mi'raj. Mwanzo kabisa alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona sakafu ya nyumba imefunguka, mara akaona anaona mbingu moja kwa moja, ilikuwa ni usiku. Akatoka nje. Jibril alayhi salam akamfungua moyo na kumpasua na kuitoa moyo wake na kujaza imani na mambo ambayo ataweza kuyahimili, kwa sababu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anaenda kuoneshwa mambo ambayo hajawahi kuyaona, na moyo ambayo ni ya kawaida haiwezi kubeba yale ambayo atakayooneshwa. Leo mimi na wewe tungeoneshwa yale aliyooneshwa ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj, basi tungekufa moja kwa moja, kama alivyosema salawatu rabbi wasalamu alayhi, Lau ningemuomba Mwenyezi Mungu awaoneshe yale ambayo ninayaona, mateso na adhabu ya watu wanaowapata ndani ya kaburi yao, basi mungeshindwa kustahimilia, mungeshtuka, bali mmoja wenu angekufa kwa kuyaona yale ninayoyaona. Lakini ilibidi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aandaliwe, akuwe prepared. Na baada ya kusafishwa moyo wake na kujazwa imani, basi hatua ya pili akaletwa mnyama, akawa mnyama huyo ni mwenye kumtoa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis usiku huo huo. Na kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis akaletwa mnyama. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema sifa ya huo nyama si kama farasi wala si kama albaghl. Albaghl ni mchanganyiko wa farasi na punda, anapatikana kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa mule kama sijakosea, albaghl. Sasa huyu baghl ni chini ya farasi, lakini ana nguvu kiasi kama vile punda, kadhalika ana haraka kama farasi. Ndipo watu wengi wanapotaka wakisema mzigo wapandishe farasi, farasi hawezi kubeba, hana nguvu kama punda. Wakisema wachukue punda, punda anaweza kubeba mzigo lakini hawezi kukimbia kama farasi. Ndipo toka zama hizo walikuwa wakichukua maji ya punda na maji ya farasi wakichanganyisha au wakipandiana, anapatikana albaghl, kwa lugha ya Kiingereza inajulikana kama mule. Sahabi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, ukimwangalia huyo punda ukimwangalia huyo alburaq ni mkubwa kuliko punda na ni mdogo kuliko farasi, yuko hapo katikati. Na akichukua hatua moja kiasi ya madda albasar, sehemu ambapo macho yako inapofikia. Akafika Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Bait al-Maqdis. Alipofika Bait al-Maqdis salawatu rabbi wasalamu alayhi, akawaswalisha mitume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ulama wako na khilafu. Je, mitume wa Mwenyezi Mungu walipokutana wote na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Bait al-Maqdis, je, ilikuwa wakati ambapo kabla hajaenda Mi'raj ama baada ya kurudi kutoka Mi'raj ndipo alipowaswalisha kisha akarudi Makka? Kuna khilaf baina al-ulama. Alhasil, ikiwa tutasema ya kwamba aliwaswalisha mitume, basi hapo Jibril akamshika mkono alayhi salatu wassalam. Jibril aliposhika mkono, ikawa kuanzia ardhi mpaka mbingu ya saba, huyo mnyama Buraq haezi kumbeba mtume kwa sababu ni masafa ya kwenda haraka. Aliyemshika mkono Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Jibril alayhi salam. Wakafika mpaka mbingu ya kwanza, wakaomba ruhusa, wakafunguliwa. Malaika anayechunga mbingu ya kwanza akauliza, ni nani, uko na nani? Akasema nimekuja na Muhammad. Wakauliza, je, ameitwa? Akasema naam. Wakamwalika wakasema marhaban bi Muhammad. Kisha katika mbingu ya kwanza akakutana na mtume, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, kisha akafika mbingu ya saba. Alipofika mbingu ya saba, salawatu rabbi wasalamu alaihi, na kila mbingu alikuwa akikutana na mtume wa Mwenyezi Mungu. Mbingu ya saba akakutana na Nabiillahi wa Khalilullah Ibrahim alayhi afdalu salatu wataslim. Alipokutana na Ibrahim, hapo Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaona Baitul Ma'mur, na hii Baitul Ma'mur ni nyumba tukufu iliyoko katika mbingu inayokusudiwa na malaika kufanya ibada, kama vile sisi waumini tunavyoikusudia nyumba tukufu ya Al-Kaaba kwenda kufanya ibada, kama vile sisi tunavyofanya tawaf na kuswali na kuelekea Al-Kaaba, kadhalika mbinguni malaika wako na kibla yao wanaielekea na kuikusudia na kuenda kufanya ibada katika hiyo nyumba. Na kila siku katika hiyo nyumba wanaingia malaika 70,000. Hao malaika 70,000 wakishawahi kuingia hawatawahi tena kurudi, wataingia malaika wengine. Na hii nyumba inajulikana kama Baitul Ma'mur. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kutoka mbingu ya saba ukiangalia chini mpaka katika ardhi Utaona imeambatana na Al-Kaaba moja kwa moja. Na katika hiyo nyumba tukufu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwona Ibrahim alayhi salam ameegea katika Al-Kaaba kwa mgongo katika Baitul Ma'mur, ameegea kwa mgongo wake akiangalia malaika wanavyofanya ibada na wanavyofanya tawafu, wanavyoikusudia katika hiyo nyumba. Hapo mara ya kwanza Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akakutana na Ibrahim alayhi salam. Alipokutana na Ibrahim alayhi salam, Nabillahi Ibrahim alifurahi kumwona, akampokea, akamsalimia, akasema marhaban bin nabii salih, marhaban bibni salih. Akasema karibu na kupokea vizuri mtume uliokuwa mwema, na nakupokea vizuri mtoto wangu ambaye uliokuwa mwema. Vipi Nabillahi Ibrahim atamuita Muhammad, Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamuita kuwa ni mtoto wake? Kwa sababu ni great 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 grandson wake. Allah subhanahu wa ta'ala alipoijenga Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Nabillahi Ibrahim na Ismail wajenge Al-Kaaba katika mji mtukufu wa Makka, akaomba, na katika maombi aliyoomba akasema wab'ath fihim rasulan, wajalie ewe Mola, jalia watumilize watu wa Makka mitume ambao yatlu alaihim, atakuwa ni wenye kuwasomea kitabu chake na kitabu chako na kuwatakasa. Allah subhanahu wa ta'ala akakubali dua ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam, akajalia kwamba atakuja mtume katika mji wa mtukufu wa Al-Kaaba, katika mji mtukufu wa Makka, na wataikusudia Al-Kaaba, na kadhalika huyo huyo ambaye aliyechaguliwa akawa ni mtoto katika kizazi chake, lineage yake, aptiri yake. Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukirudi jina lake mwisho anarudia babu yake ni Ibrahim alayhi salam. Sasa na mara ya kwanza wanakutana Ibrahim alayhi salam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wafikiri walizungumza juu ya nini? Walipokutana akaanza kumwambia maneno mazuri. Wakati umeisha, maneno haya tutazungumzia wiki ijayo inshallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.